Hello.
Hello.
Karibuni tena katika chaneli yangu ya Cooking with Tina, na leo tunakwenda kuonyesheni jinsi ya kutengeneza sambusa na tutaonyesha jinsi ya kutengeneza topping ama filling ya kujaza kwenye sambusa yako. Tutatengeneza sambusa za nyama na jinsi ya kuzifunga. Na leo katika video hii nitakuwa nipo na wifi yangu hapa Ashura, tutashiriki wote katika kuonyesheni jinsi ya kutengeneza sambusa. Asanteni, karibuni.
Kwa hiyo sasa, kwa ajili ya uandaji wa sambusa za leo tutakuwa na mahitaji yafuatayo. Hapa tunayo kitunguu swaumu iliyotwangwa, cumin seeds ama binzari nyembamba, tunayo tangawizi iliyotwangwa, turmeric powder, unga wa manjano, tunayo coriander powder, tunayo mafuta vegetable oil, tunayo nyama yetu ya kusaga, tunayo pesti iliyotengenezwa kwa unga wa ngano, maji pamoja na chumvi kwa ajili ya testi, tunayo coriander chopped, coriander leaves chopped, tunayo onion ambayo imekuwa chopped pia, tunayo lemon juice ama juisi ya limao, tunayo chumvi kwa ajili ya testi na tunayo manda ambayo ni ya kawaida. Kwa leo tutatumia hii, lakini siku nyingine tutaonesha video itakayoonyesha kwa jinsi ya kutengeneza hiyo manda.
Na sasa hapa tumeshaweka pani yetu jikoni, kwa hiyo tunakwenda kuanza jinsi ya kutengeneza hiyo topping kwa ajili ya sambusa ama filling. Nitakuwa na mafuta, nitatumia kama vijiko vitatu. Tasubiri mafuta yangu yakishapata moto vizuri, nitakwenda kuweka hizi binzari nyembamba ama cumin seeds. Kwa ajili ni nzuri ukaacha mafuta yakapata moto kwa ajili ya kusaidia ku bring that flavor out of it. Yani inakuwa na flavor yake ambayo mafuta ya moto ndio yatasaidia upate ile aroma. Kwa hiyo tunasubiri kidogo mafuta yapate moto. Haya, hapa sasa mafuta yetu yameshapata moto, kwa hiyo tunakwenda kuweka hiyo binzari nyembamba ama cumin seeds. Haya, hapo tayari tunakwenda kuweka garlic. Mafuta kidogo. Nyama. Hapa kinachofuata ni nyama ambayo tumeshaandaa tayari. Nyama yako inapokuwa jikoni, unatakiwa uwe unaikoroga kuhakikisha kwamba haijifungi na kufanya mabonge mabonge, ili nyama yako ibaki imechambuka vizuri. Kwa hiyo unatakiwa uikoroge vizuri mpaka utakapoona iko tayari sasa, na kuiacha iendelee kuchemka yenyewe jikoni. Hapa kama mnavyoona nimeshakoroga nyama yangu, imechambuka vizuri, haijafungana mabonge mabonge. Kwa sababu ukiweka nyama yako jikoni alafu usikoroge ukaiachia hapo, utakuja kukuta imeshikana, imekuwa kama yale manyama wanatumia kutengenezea baga. Kwa hiyo ni nzuri ukakoroga nyama yako ili ichambuke vizuri. Kwa hiyo hapa naweka coriander powder, hiyo unga wa giligilani, naweka na manjano na juisi ya limao naweka kama vijiko viwili. Alafu kama mnavyoona nyama yangu sijaweka maji yoyote, sijaweka, yenyewe imetoa mchuzi wake yenyewe. Kwa hiyo hapa nitafunika kuiacha hivi mpaka maji haya yatakapoishia na nyama yangu itakuwa tayari kuendelea na kuweka viungo vingine vilivyobakia. Enda chumvi. Salt, chumvi. Salt.
Hapa nakwenda kufunika na kuiacha nyama iendelee kuiva taratibu. Hapa kama mnavyoona nyama imeshakauka vizuri, mchuzi wote umeshaishiishia. Kwa hiyo tunaweka chopped giligilani zilizokatwakatwa hizo kidogo kwa ajili ya kuipa flavor. Kwa ajili ya kuipa flavor. Na hizi hatuzipiki mpaka ziive sana kwa sababu huhitaji kupika ziive, hapo ni tayari. Kwa hiyo tunakwenda kumimina kwenye chombo changu hapo, tunasubiria mpaka ipoe ili tuanze kuonyesha jinsi ya kufunga sambusa, kwa sababu huwezi ukazifunga zikiwa za moto. Kwa hiyo tunasubiri ipoe kidogo. Na hapa ndo tumerudi, nyama yetu tayari imeshapoa na tunakwenda kuanza kufunga sambusa zetu. Manda zetu ndo hizi hapa tumezifunika, na ukiwa unatengeneza manda zako hakikisha muda wote utazifunika baada ya kuzitoa kwenye friji na kuwa zimeshalainika. Kwa hiyo uzifunike, kwa sababu usipozifunika zitakuwa ngumu kavu, alafu zitakuwa zinakatika katika na uta waste a lot of this sheet kwa ajili ya utakuwa unazitupa kila ukifunga inakatika. Kwa hiyo ili uweze kutumia sheet zako zote hakikisha unazifunika zisikauke vibaya. Alafu usitumie pia kuzifunga wakati upo sehemu ya feni au nini, zinakauka. Kwa hiyo ukitaka kufunga ili kuweza kutengeneza hiyo triangle kona tatu, utashika sheet yako. Hizi ni nzito, kwa hiyo unaweza ukafunga hata ukiwa umeshika mkononi, huhitaji kuweka kwenye meza na kuzikunja. Unaweza ukaweka, unaweza ukawa umeshika mkononi. Mimi huwa hizi nazishika mkononi tu, zinakuwa ni rahisi. Kwa hiyo utachukua kona yako hii hapa, utaileta mpaka hapa. Kwa hiyo utachukua ya pili, hii ndefu iliyobaki ndio utairudisha na uhakikishe kwamba itakuja kupita usawa huu. Inategemea na unataka ukubwa gani. Kama unataka sambusa yako ikuwe pana, na hapo unaongeza upana zaidi. Kama unataka kufunga ndogo ndogo, utakapopunguza ndipo utakavyofanya sambusa yako kuwa ndogo, na utakavyoongeza ndipo utakavyofanya sambusa yako ikuwe kubwa. Kwa hiyo kama hapo sambusa zangu nataka zikuwe za kawaida, alafu utachukua kona hii ya mwisho iliyobaki ndefu, utapitisha ili kuhakikisha kwamba umefunga hizi holes za huku pembeni, ili isiwe inaingiza mafuta sambusa yako ikawa na mafuta sana wakati unaipika jikoni. Kwa hiyo utahakikisha kwamba umefunga vizuri, hapa pamebana ili pasibaki na shimo. Kwa hiyo hapo utapitisha sambusa yako hii nyingine ndefu iliyobakia usawa huu hapa. Unaona? Kwa hiyo utahakikisha kwamba imepita pembeni kabisa kunyoka sambamba na hii kona ya huku. Alafu sasa hapo poketi yako ni tayari, utakwenda kuanza kuweka filling yako ndani ya hiyo pocket. Kwa hiyo utachukua nyama yako kidogo, usijaze sana ili uweze kufunga. Kwa hiyo kama hivi utaweka kidogo kidogo, alafu utaibonyeza kama hivi. Unaona, kidogo tu. Kwa hiyo hapo utachukua hiyo utafunga, na kila unapokuwa unafunga utahakikisha kwamba kona zako hizi umeziba vizuri, ili mafuta yasije yakawa yanapenya kwenye sambusa yako na kufanya ikawa na mafuta sana. Haya, kwa hiyo utakwenda, unaona mimi nimeichukua hii ya juu nikairudisha hivi. Kwa kufikia hapa nimebakiwa na kidogo kama hii hapa. Kwa hiyo nitakwenda kuweka gundi yangu. Gundi ni unga wa ngano nimechanganya na maji kidogo na chumvi kwa ajili ya kupata ladha kidogo.
Alafu hapo unakwenda kuichukua hii na kuirudisha mpaka hapo na kuifunga na kuifunga. Kwa hiyo sambusa yako ni tayari na kona zote zimeziba, kwa hiyo mafuta hayatapenya ndani ya sambusa yako. Na hapa mafuta yetu tayari yameshapata moto, kwa hiyo sambusa zetu tayari tulizoshazifungua tunakwenda kuziweka kwenye mafuta. Na mafuta yako hayatakiwi yapate moto sana. Mafuta yako yakipata moto sana ndo sambusa zako zinapata kama upele upele, kama zinakuwa na bubbles fulani hivi kwenye hizo sheets. Kwa hiyo hutakiwi kuacha mafuta yapate moto sana, la sivyo sambusa zako hazitatoka vizuri, zitakuwa kama zimeumuka umuka. Na kama hivi mnavyoona sambusa zetu zimeshakuwa na rangi ya brown, ina maana kwamba sambusa zetu ziko tayari na hazijapata upele kwa sababu mafuta hayakuwa ya moto sana. Wakati unaweka sambusa zako hakikisha mafuta sio ya moto sana. Kwa hiyo hapa naenda kuzitoa na kuziweka kwenye chombo changu cha kuchujia mafuta kwa ajili ya kuzisave. Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa video yetu kwa siku ya leo. Kama una maswali, comment, uandike chini hapo kwenye comment, alafu usisahau pia ku like video yangu na kushare, na kama ni mgeni kwenye channel yangu usisahau pia kusubscribe na kuturn on notification ili nitakapoendelea kuposti video nyingine uweze kupata kwa urahisi. Thank you.